Niko vizuri alhamdulillah, nashukuru Mungu, niko salama, niko na afya tele.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Hatimaye leo mwananchi anaenda kuadhimisha kile kilele chake cha siku ya mwananchi. Sherehe hii unaiona kama itakuwa ni shughuli ya namna gani?
Kwanza ni shughuli kubwa, na ukiangalia aina ya watu waliojitokeza hapa ni utitiri wa watu.
Mm. Mm.
Hiyo moja. Mbili, shughuli itapendeza kutokana na mpangilio. Ngoja nikwambie kitu kimoja, tamasha linatakiwa liwe lina mpangilio, tamasha linatakiwa liwe lina maua.
Mm.
Ukiangalia warembo waliofurika hapa, vitu vyangu hivi ni hatari.
Mhm.
Hivyo ndio vitu mimi na like.
Zaidi ya Simba. Zaidi ya Simba?
Simba wanakuja mademu wana vumbi.
Ah, mchome.
Wewe mwangalie msanii aliyeperform anatoka unga. Hamna demu wa Simba aliyetoka saluni akaja.
Wanakwambia ni ubunifu.
Ubunifu wa kuja mchafu.
Si ubunifu mazombi.
Ubunifu uchafu, gharama nafuu.
Mm.
Wala wamepakwa rangi za chokaa.
Eh.
Wamekoroga chokaa na nilu wakawapaka.
Mm.
Kama ukuta wakawaskimu. Uje uperform mbele ya Yanga vile wananchi wanakupiga makofi.
Mm.
Kwa sababu pale wanakaa watu wenye akili timamu.
Mm.
Wananchi ni wasomi, huwezi kuwaletea mazombi wakakuelewa.
Mm.
Ule ni ujinga ujinga ambao unashabikiwa na mashabiki wa Simba.
Mm.
Akili ndogo, akili kisoda. Mimi huwezi kunikuta kwenye upuuzi kama ule.
Mm.
Nikashabikie nini pale?
Mm.
Watu wanaja utaila utaila. Mimi shabikie utaila mimi. Wewe tuheshimiane mwandishi, mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu, ndio maana unaniona hapa.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni sahihi Ally Kamwe baada ya tukio la Simba kuweza kufanya ibada hapa kutumiwa haya misukule.
Wanatoa ile laana, wanatoa laana mwanangu, wanatoa laana.
Eh. Mm.
Matatizo, mikosi, ule ushirikina, sadaka hadi havieleweki. Mambo ya kitoto, mambo ya kijinga, ubunifu zero.
Mm.
Watu wanakuja kama Mad Max.
Mm.
Kwa hiyo Mbosso Mad Max nilicheka.
Eh.
Budget ndogo, madhara ya kufanya tamasha kwa low budget ndo yale.
Mm.
Yaani budget ndogo, kinachofuata ni nini? Unalazimisha msanii afanye kitu kilicho bora kwa hela ndogo, ndo anayafanya yale.
Mm.
Anakuja na watu wamepaka paka rangi, wengine wamevaa vinguo vya kuchanika. Ile mitumba ile Ilala 500 500 ile. Sasa Mbosso kavaa nguo hata 30,000 haifiki gharama yake.
Ah, mchome. Mm.
Msanii anavaa nguo hata 30,000 haifiki, umempa shilingi ngapi?
Mm.
Hela hamna, ndio maana wameyafanya yale.
Ila wanasema kwamba miongoni mwa wamekuwa na wasanii ambao ni nguli. Sio kama huku kwa upande wa pili leo ambapo wamemuita Zuchu. Kwamba leo anakusikia tu hui Samatta.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kati ya Mbosso na Zuchu nani msanii mkubwa? Kwenye kila kitu.
Mm.
Kwenye views, kwenye hela, kwenye umaarufu, kwenye nini? Nani msanii mkubwa?
Zuchu.
Zuchu yuko juu. Sasa usikumlinganisha Zuchu na Mbosso.
Mm.
Amanda baby, unampenda Amanda.
Mm.
Yalla, yalla we.
Ehe.
Yalla, yalla.
Eh, wewe.
Hatari.
Eh.
Bonge la ngoma.
Hatari kabisa.
Who the fucking Amanda? Sema Zuchu anaimba Kiingereza na mashabiki wa Simba hatuelewi Kiingereza.
Mm. Mm. Ndio maana hawaelewi. Mm.
Tunataka tukaimbiwe power power.
Mhm.
Wewe mwanaume unaishiwaje power? Ndio maana wale mambo wanayapenda watu hawana hela.
Eh. Mm.
Watu wana stress za mapenzi wakabembelezwa. Sisi tunataka kuruka.
Mm.
Unamjua Meja we?
Ah, kabisa. Ni voice hapo yupo.
Oya we, oya we. Hatari.
Eh.
Nikirudiana nampakia mkongo. Unamjua huyo yuko hapo ndani.
Wewe. Eh.
Balaa ni zito kwa kweli. Mimi naamini kabisa ili tamasha litafata.
Mm. Mm.
Unajua, nashukuru mama, nashukuru sana madam. Unajua iko hivi.
Mm.
Tamasha ili liwe bora, kwanza inabidi na msemaji uwe bora.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ahmed Ally amekuja kufanya tangazo la K4S Security siku ya tamasha.
Na sio burudani.
Ametoka kama mlinzi wa mageti.
Mm.
Tangazo, tamaa ya hela.
Wanakuambia ubunifu mchome.
Tamaa lile tangazo.
Mm.
Wewe hujui mambo ya biashara nini?
Mm.
Ahmed Ally kutoka na ile nguo kalipwa avae vile. Business.
Kumbe sio ubunifu.
Ubunifu gani tangazo lile?
Mm.
Wewe kama uelewi mambo ya biashara, mimi leo nikivaa nguo yoyote, labda nikavaa kampuni yangu la makazi bora, si ndio?
Mm. Mm.
Nikivaa nguo ya makazi bora, nikija nayo hapo uwanjani nawafanyia tangazo.
Mm.
Yule K4S Security wamemlipa avae vile.
Mm.
Ubunifu gani huo?
Mm.
Vile hata mimi naweza kuvaa fresh tu.
Mm. Alibugi. Alibugi.
Alipiga hela hajabugi.
Eh.
Kikosi cha Simba ni kile kile. Ndugu mwandishi, mimi kauli nitairudia leo na kesho. Kama tunaamini hatujasajili mchezaji anayemzidi Mpanzu, basi Simba ni ile ile. Kama hatuna zaidi ya Mpanzu pale Simba tuliowasajili, Simba ni ile ile.
Licha ya sifa ambazo Ally Kamwe Ahmed aliweza kuzitoa pale juu.
Nani anamzidi quality Mpanzu pale? Nani?
Mm.
Nani anamzidi Mpanzu? Kama hamna anamzidi Mpanzu, Simba ni ile ile blaza. Kwa sababu gani? Tumesajili wachezaji rundiko.
Wewe Fadlu ifikia tu mchezaji amchezesha dakika 10 anamtoa. Dakika 10 wachezaji rundo. Sasa wao watu wanaenda kufanya nini? Washambuliaji wako 20 wanashambulia nini hapo? Kwa kinachofuata wachezaji watakaa benchi. Atakosa wachezaji wa kubadili mchezo kwa ajili ya benchi linawaua. Wameokota wachezaji wa bei rahisi wamarundika pale. Simba ni ile ile kwa kweli.
Nabi Kamara amekuwa amemzungumzia sana baada ya mchezo.
No look pass si zile. Yule hajafanya kitu cha maana zaidi ya zile no look pass. No look pass. Kwa sisi tunachojua mpira zile ni mbwembwe. Zinaitwa mbwembwe kwa Kiswahili fasaha.
Wanasema Messi mpya amekuja Bongo.
Sasa unatuletea mbwembwe kwa Mkapa. Wewe subiri aone. Alikuja Andre Somba Onana Onana. Akiguswa anaanguka anafanya yala. Akigusa na galagala yala, yuko wapi? Akawa anapiga no look pass, yuko wapi? Bongo njoo cheza mpira. Sifa tuachie sisi mashabiki tukupe. Unajua ukichukua kapasi no look pass. Za nini? Toa assist, piga goli, tukusifie.
Kwa bado Simba haihitaji sana ajifunze kutoka kwa Yanga.
Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga washatoka kwenye mpira wa siasa, washaamini mpira ni uwekezaji. Unajua sasa hivi Yanga wamesi nini na AI intelligence sijui nini nini. Wewe hatari.
Artificial intelligence.
Hatari hiyo. Hiyo ya kupima wachezaji wa maendeleo yao. Sasa mchezaji anapimwa na AI. Kwa masiara ni. Kama uko leo unaonekana AI haiongopi. Sio unaelewa. Kwa Yanga wanazidi kudevelop siku hadi siku. Simba kama Mo angeacha ujanja ujanja akaweka hela, Simba sio ile. Yaani Simba timu inacheza vibaya. Baada ya kugundua timu imecheza vibaya, anasema nimeficha mbinu. Unaficha mbinu huichi? Unamwambia mchezaji acheze chini ya kiwango au ile ndio kiwango chake. Kwa hiyo mimi naamini tulichokiona ndicho tulichostahili kukiona, na ile ndio Simba yetu. Na tarehe 16 hapa Yanga anatupiga kwenye kichwa.
Mchome, nikikunukuu kule mtandaoni nilikuwa nasema kwamba mara hii Simba amechoka kula wenyewe pesa zao, hatimaye amempa na fursa naye kocha pia za kula.
Fadlu ukifuatilia kwa ukaribu huu usajili bana, Fadlu hajausajili kwa sababu Fadlu alitoa mapendekezo ya wachezaji. Katika yale mapendekezo ya wachezaji hajampata hata mmoja. Amekuja soa bure. Yaani leo Singida wakisema tunamtaka mchezaji wetu, wanarudi sio kwao.
Anarudi.
Kwa unakuja kugundua kiasi gani Fadlu ameangushwa. Fadlu alitaka international beki, unaenda kumleta Anthony Mligo. Tuwege serious, Anthony Mligo anaweza kumkaba Pacome yule. Kama alishindwa kumkaba Kapombe, kila akigusa penalti, kila akigusa penalti. Mechi moja ile siku na Mungo walipata penalti tatu, Anthony Mligo alisababisha mbili ile mechi. Alafu huyo mchezaji unamweka akamkabe Pacome, akamkabe Kua, sikutafutiana lawama huko.
Ila anakwambia ameleta international players.
Nani sasa?
Wakina mwalimu hao.
Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu alisajiliwa na Aziz Ki. Aziz Ki yeye yuko wapi? Si yuko Wydad.
Mimi kujibu.
Ina maana yeye amefeli Selemani Mwalimu, Aziz Ki ka perform. Ina maana kama umefeli Wydad iliyoshuka daraja, iliyoshuka kiwango, Wydad imeshuka ile. Umeshindwa kutoboa. Huwezi kuwini Simba.
Morris je?
Ndio wale wale wamekuja kukua. Wamekuja kukua, wamekosa pa kwenda, wamekuja kupoa. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hawa wachezaji kama wangekuwa wanajua kwamba wana Simba tunateseka, basi wangepambana angalau tukafungwa goli chache na Yanga.
Dada, nahitaji nimjibu shabiki mwenzangu.
Kwa sababu gani? Yanga iko serious sana blaza.
Tarehe 16 balaa linaenda kushuka kwa mnyama.
Nahitaji nimjibu.
Balaa kwa mnyama mamna, sisi kufungwa tumezoea na ni muendelezo. Si unaelewa? Kama tumefungwa mara 5 mfululizo, hii mara moja tutashangaa waandishi. Wewe mwenyewe sema ukweli, tumefungwa mara 5 back to back back kama samaki, tunaliwa huku, unageuzwa, unaliwa huku, wanakuja wanatafuna mkia, wanatafuna mfupa.
Naomba nikujibu basi.
Mara ya 6 safari hii, ngoja kidogo, safari hii wamekuja wanamalizia na kichwa. Ukisikia tunapiga kwenye kichwa, ina maana samaki wamemla huku wakamgeuza, wakala huku wakala mkia, wakala mfupa, wanamalizia na kichwa.
Mchome, lakini kiongozi wako amesema msimu huu ni msimu wa moto moto moto.
Hakuna moto.
Kiongozi nani?
Magori.
Hakuna moto.
Kwani kipindi tunafungwa mara 5 magoli sina kwa wasajili wachezaji? Ndio ile ile Simba.
Dada, nahitaji nimjibu.
Haya, nijibu mama. Haya.
Mambo baby.
Alhamdulillah. Wewe wananchi mtakuwa.
Shabiki wangu.
Mimi shabiki wa sawa.
Shabiki mwenzangu. Ila ile ya mvuto namtambulisha Ahmed Ally, namtambulisha, haina nguvu. Wewe unaondokaje? Ile yenyewe ya kusema namtambulisha, namtambulisha. Kwanza zile nguo alizokuja nazo nyeusi kama mganga kienyeji. Ile